Mai Catherine yaya ati balemeshe benye waba, ati balemeshe benye waba sina mai bakule bakuwa sina yaye bakule bakuwa sina bakule.
So tukajaribu ku access ndani, kuingia ndani tuone kweli venye tunaweza mtoa ndani, lakini hatukuweza wakati hiyo. Hadi mpaka tukipiga nduru, majirani wakajaa, wakazidi kuongezeka ili tuone vile tutasaidika, tuingie ndani tujaribu kumuondoa. Lakini huko ndani kulikuwa na moto sasa imekuwa mingi. Moshi naye ilikuwa imezidi. So hii moshi ilikuwa inatokea pande wa nyuma. Na huyu mwenyewe kumbe alikuwa kwa hii room ya huku. So kabla tufike hapa, nafikiri tuliconcentrate mahali moto imeanzia huko. Kabla tufike hapa, moto ilikuwa sasa kuingia kwa nyumba ikakuwa ni shida.
Fika mimi pia nilijoin, tukaanza kung'ang'ana. Tulipoendelea kung'ang'ana kubomoa nyumba, tukapata marehemu ako ndani ya nyumba kwa master yake.
Tulifika hapa tukaona watu wamejaa kwa boma. Hata mimi sikuamini. Lakini kwa nyumba vitu vilikuwa vitu mingi kwa nyumba. Vitu yote imeungua. Hakuna kitu yenye ilibaki.
Inaomba ya kwamba hiki kitendo kichunguzwe na maafisa wetu wa polisi. Polisi station ya Kimilili ipate kuchunguza ili tupate kuona ni nini kiini kilichosababisha mkasa huu. Asanteni.
Serikali iingilie itusaidie.
Marehemu amepatikana katika kitanda, kwenye kitanda chake. Hata huwezi sema mtu moto umekuja, instead ya kustruggle apatikane maybe anatoka nje ya nyumba, amepatikana katika kitanda chake. Again, tumeambiwa ya kwamba marehemu alikuwa amebeba maybe chakula kutoka kule sokoni, anakuja nyumbani. Kile chakula kinapatikana nje nyumbani kwake. Hicho chakula kama marehemu alikuwa ametoka nacho sokoni, at least kingepatikana ndani ya nyumba. So there are so many questions. Alafu tena hatuwezi sema ni stima imesababisha kwa sababu moto ukiwaka, majirani wakija, bulb za nyumba zilikuwa zinawaka. So kungekuwa na default ya stima, at least stima haingekuwa inawaka. Jambo la pili, kuna speculation ya kwamba tena maybe gas ilisababisha. Tunaambiwa gas haikuwa refilled, ilikuwa empty na imepatikana katika nyumba, imechomeka. So speculation ya gas na stima hiyo kama wakaaji tunasema haiko. Alafu jambo lingine ni kwamba moto kulingana na majirani venye wanasema moto ulitokea sitting room na mwathiriwa alikuwa bedroom. Kama yenyewe kweli kulikuwa na default ya stima ama moto umewaka wenyewe, marehemu at least angejaribu kujinasua, akuwe anatoroka kuokoa maisha yake.
OCS na officers from Kimilili sub-county walikimbia mahali pale na wakajaribu kusaidia wananchi. Walijaribu sana kwa sana, walisaidiana kuzima moto, lakini tayari moto ulikuwa umeshinda hawa. So nyumba iliungua yote completely. Baadaye wananchi pamoja na police officers from Kimilili sub-county walishirikiana wakatafuta, wakapata mwili ya mama Catherine Sikulu.